We are gathered here as Bunge la Mwananchi fraternity and family to register our voices on the matter of the health sector in this country, because the health sector in this country, we have a very big problem in the health sector. Doctors, clinical officers, nurses, and lab technicians are joining the strike tomorrow. So it is a disaster in this country, and there is no willingness or commitment from the government side to settle this matter of the doctor's strike. There is no goodwill from the government side to settle this matter, which has brought a disaster to the people of Kenya. So as Bunge la Mwananchi, we are very much concerned with this. We are following very closely, and we want to ask the government to move very quickly within 48 hours to settle this matter. There is no more gerrymandering over this. We don't want to see any more gerrymandering. People are dying in hospitals. People cannot receive health services. People cannot receive treatment because doctors, clinical officers, nurses, and lab technicians are on strike. And the ball falls at the door of the government over this matter. The government cannot exempt itself from blame over this matter, because we saw when this government took over, it established a task force for education matters. The government established a task force for agriculture matters. The government established a task force for environmental matters and very many other issues. But the government has never established a task force to look into matters health. So it means the government is not committed on this issue. It is not, it is taking it very casually. In fact, the CS, Nakhumicha Susan, instead of handling this matter, she's going in his funerals. To speak in funerals, matanga ambayo watu wamekufa kwa sababu ya kukosa madaktari hospitalini, ndio matanga ambayo Nakhumicha the CS anaenda kusimama kusema yeye hatatishwa na madaktari. Ni huzuni kubwa, hili jambo linahuzunisha, na kama Bunge la Mwananchi tungependa kusema kwamba tunataka serikali, Dr. William Samoei Ruto ambaye ni president achukue this matter by himself personally to convene a very quick meeting and handle this matter with immediate effect, failure to which Kenyans will have to look at other alternatives of delving into this matter. Jambo langu la pili ni mambo ya NADCO report. Kama Bunge la Mwananchi, tangu ripoti ya NADCO itoke, tumekuwa tukijadiliana kama Bunge la Mwananchi, tumechambua hiyo report, tumeipitia kila sentensi tumeisoma, na wiki ijayo tutapatia Wakenya mwelekeo kuhusu NADCO report, sisi watu wa Bunge la Mwananchi, kwa sababu hatuzungumzi kama mtu mmoja, tunazungumza kama watu wengi, kama jamii, na tuko na mwelekeo ambao tutatoa wiki ijayo siku ya Thursday. Asanteni.
First and foremost, I'm very ashamed. The fact that the CS ni mwanamke, and as a woman, we can imagine if you go to many hospitals, you'll find that women are giving birth on a daily basis. The fact that she's a woman who can feel what other women can feel. That's why I'm here today, kukashifu the trashing words zenye anasema yeye haezi tishika na mtu yoyote. Fact ni, if she falls sick right now, she'll be flown outside the country to be treated, right? But the fact that tuliambiwa this e-government ni ya sisi wenye tuko hapa chini, who cannot be able to be flown outside to be treated. We have doctors, capable doctors, who have gone to school, spent their whole time. I've been to a medical school. Those people don't sleep. Those people don't sleep, working so hard, doing what I can't do at a personal level. Not even the president can treat. Hata na hiyo cheo yote, haezi ponya mgonjwa. But the fact that you can sit down and comfortably Say that hautishiki, hamtishwi, it's so sad. It's very sad. To an extent that unafika wale wenye waliwa elect mkafika hapo, you are trashing what they are feeling. We are not standing here to say that doctors ama professionalism ya madaktari it's better than any other, but tukue realistic. Right now, there are accidents all over the country. Day in, day out, people are dying. Imagine an accident occurs, people are rushed to the hospital, there are no doctors. We have to be serious as a country. Health is a very important matter in any country. It is very important. It hurts my heart so much to hear someone say, watamaliza na watachoka na watarudi. For real, it's so bad. It's so bad that a woman ametoka kwa nyumba, ameenda hospitali akajifungue. This person is not sick, but she needs a doctor to deliver. But this person dies in the hospital because doctors are not working. This is a national disaster that should be taken with careful consideration. Hii ni kitu yenye wakati hata walikuwa wanapanga tu hivi, wamedecide they are going to strike, tuketi chini na to agree this is what we are gonna do before ifike place yenye imefika. It's so sad. It's sad. It saddens us like Bunge la Mwananchi. The president should be, sijui hata niseme aje. This hustler generation should be serious. The hustlers are suffering so much. Mtu umetoka just with a mere headache enye ungeenda utibiwe, someone goes back home dead. And then mtaenda kujifanya kwa matanga venye mnachanga 5 million with something that could have been solved by just a mere doctor.
Ya madaktari. Na sisi tunasema hivi, ni vibaya sana, nyumba yako ni mgonjwa, lakini wewe unaabiri ndege ya kuenda kwa jirani kuanza kuongelea vile wananchi, watoto wa jirani vile wanakaa. It's very sad. This is not the right Ruto kutoka kwa nchi na kuabiri ndege kutoka katika hii nchi. Angekaa chini kwanza, amalizane kwanza, hawa wagonjwa wajue watatibiwa namna gani. Madaktari tunawaambia hivi, sisi pia tunalilia hawa wagonjwa na muda inaelekea. Ilikuwa kitu kama last siku ile madaktari walienda kwa barabara. Nakumbuka madaktari walishikwa wakawekwa ndani. Sisi tunaambia serikali, kama mnajaribu kuelekea hiyo njia, kwa sababu vile naangalia waziri anaongea ni hapo mnaelekea, but tuko Wakenya zaidi ya milioni 40. Itafika siku, kwa sababu sisi ndio watchdog. Najua saa hizi hakuna opposition. Si mnajua opposition pia yako EU pia amelala kwa kitanda pale anapapaswa kidogo. Sasa bunge ndio opposition. Sisi ndio tutatetea hao watu 45 million. Na itafika siku tumewapea makataa. Kama hamta act 5 days to come, itabidi sisi kama bunge la mwananchi pia sisi tutajoin hiyo strike na tutakuja hapo kwa Nakhumicha. Tutaongea Kibukusu, tutaongea Kiswahili na tutaongea Kizungu. Kwa sababu watu hawawezi gonjeka na wewe unapanda ndege unatoka nje ya nchi na wewe ni rais na mwingine anaongea kwa matanga vibaya. Hapana, huwezi enda kudance kwa kaburi na hii accident zimefanyika zote unaenda kudance kwa kaburi huko. Kwa hivyo tumewapea makataa siku 5, kama hamtafanya hivyo sisi tutajoin hiyo strike kama bunge la mwananchi Kenya nzima. Sivyo wananchi? Sivyo wananchi? Asante.
Wanabunge, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, nataka kusema hivi, this issue of health, sisi wote tuliona Daktari William Samoei Ruto akiinua Biblia akisema kazi yake kubwa ni kuprotect constitution ya Kenya. Article 43 sio wanabunge waliweka pale. Article 43 sio Wakenya waliweka pale. Article 43 ni wasomi walikaa chini wakaangalia malilio ya Wakenya na wakaona Wakenya wanafaa kupewa Article 43. And rights to health is exemptional. I'm suffering more to see Nakhumicha akienda kwa maombolezi, akienda kwa mazishi, akisema venye hatatishiwa na mwenye amekufa kwa haya mazishi, kwa hiyo mazishi amekufa juu ya health yake imedeteriorate juu ya kukosa nini? Juu ya kukosa matibabu. Si tunasema hivi kama wanabunge. Deputy President amesema tunampea siku ngapi? 5. Na pia mimi nitasema vile vile tunapea Nakhumicha 5 days. Tunamheshimu kama mama. Hata tulikuwa tumesema tuna join strike ya kesho, lakini juu pia sisi tulizaliwa na mama na tulizaliwa hospitali, ndio maana tunampea chance ya kukaa chini ajifikirie kama Mkenya na ajifikirie kama mama. Tunampea siku 5. Within 5 days kama hawatakuwa wamesolve hii issue ya health, because ni mandatory government kutupatia matibabu, either ni ya bure or within a certain facilitation yenye Mkenya anaweza afford. Tutaenda kotini, tutatafuta means yoyote, hata kama tutaenda Kenyatta tuchukue wale wagonjwa wenye wako hapo tupelekee Nakhumicha, tutafanya hayo. Kama Nakhumicha angeongea akiwa kwa hospitali, hayo matamshi yenye ako nayo ya wafanye venye wanataka, wakichoka watanyamaza, hangefanya hayo. And I can quote Raila Amolo Odinga 207, sasa yenye alienda pale City Mortuary akaona venye Wakenya wamekufa, alisema hapana, Kenya ni kubwa kuliko kila mtu. Nakhumicha aache kuongelelea mazishi, aende hospitali kwa mawards, aone venye wagonjwa wanasuffer, alafu akae chini ajifikirie kama ako na watoto, akae chini ajifikirie kama ako na mandugu, akae chini ajifikirie kama ako na masista wenye wanasuffer juu ya ugonjwa, ndio aongee venye anaongea. So sisi kama wanabunge, we don't threaten. We are the voice of the Kenyan people. Na Wakenya wamesema wataenda kuvisit Nakhumicha kama Nakhumicha hata kaa chini na madaktari wakubaliane. Kwa issue ingine ya NADCO, last week kama Wakenya tulisema NADCO report na hizo report zingine zenye zimekuwa zikifanyika after post election violence huwa haziangazii malilio ya Wakenya wa kawaida. Na sisi kama wanabunge, juu sisi ni sauti ya wanabunge ya Wakenya sasa hivi, twasema hivi, next week on Thursday tutapatia Wakenya mwelekeo na tutapatia Wakenya ripoti ya Wakenya, kwa sababu hatuwezi chukua Wakenya wote 45 million to discuss now. Tumetuma timu yetu to all 47 counties, wana discuss mwelekeo ya zile vitu zenye zinaweza angaziwa ndio Wakenya wa kawaida wa benefit. Na hao Wakenya walisema NADCO report bado haijafikia kiwango cha kusaidia Mkenya wa kawaida. Na by next week on Thursday tutakuwa na ripoti ya Wakenya, na hiyo ripoti tutailisia Wakenya ndio Wakenya waone Wakenya wameamua nini. So next week tutadecide ile njia yenye Wakenya wanafuata na njia yenye wameamua ni ile kitu yenye itafaidi Wakenya na Wakenya wa kawaida. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya. Bunge la Mwananchi. Wanabunge oya. Wanabunge oya. Aluta continue.
Hello, jina langu ni Miriam Munji, karibu sana kwenye Lightcast TV. Hapa ni mahali ambapo utakuwa ukipata kila kitu kwa utendeti na kwa undani zaidi. Iwapo wewe ni mgeni, tafadhali fanya Lightcast TV kuwa nyumbani kwako na TV ambayo ni murwa kabisa itakufaa zaidi. Karibu Lightcast TV.